Hapa ni The Impact ya Afya ndani ya The Page. Niko na Dr. Winnie na nina maswali matatu kwake Dr. Winnie. So, swali langu la kwanza, nitakupa yote matatu, afu mwenyewe utayajibu. Okay? Swali langu la kwanza ni madhara ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile. La pili, madhara ya kutumia vilainishi kwenye mapenzi. Na cha tatu, kuna wale ambao wanakuwa na harufu mbaya. By the way, harufu mbaya wakati mwingine inakuwaga kwa mwanamke na harufu mbaya wakati mwingine pia inakuwaga kwa mwanaume. Mimi nasemaga mwanaume ni kwa sababu labda hajisafishi vizuri, ila kwa mwanamke ile harufu mbaya huwa inasababishwa na nini? Unakuta msafi ananukia, lakini pale chini anakimbiwa na kila mtu. Nini tatizo?
Tuanze basi na hilo swali la mwisho, maana nilikuwa sijui nianzie wapi. Maswali ni very strong, very strong questions.
Magumu.
Haya, lakini yatajibika yote. Kwa hiyo tuanze na swali la mwisho ambalo niuliza ni kwa nini mwanamke mzuri, msafi, ananukia vizuri, lakini at the end of the day anatoa harufu mbaya sehemu za siri. Kwa hiyo sababu ya msingi kwa mwanamke, huyu mtu anaweza akawa na infection tayari kwenye via vyake vya uzazi. Anaweza akawa na infection, na infection kwa wanawake ziko nyingi. Kuna ma PID, kuna ma vaginosis, kuna hizi STIs ambazo ni tofauti na STIs. Kuna vaginosis, kuna PID. Huyu mtu anaweza akawa na haya magonjwa regardless appearance yake kwa nje na harufu yake kwa nje, ambayo anaweza kukuta tayari ameshatumia ma expensive perfume, lazima anukie vizuri, lakini ndani kama ana ugonjwa lazima utatokea tu, harufu yake itatokea. Tofauti na ugonjwa ni jinsi ya kujisafisha. Mtu anapojisafisha akitumia product na akaingiza vidole au chochote sehemu za uke wake kujisafisha, anajiweka kwenye window ya kupata infection au sehemu ya kupata infection, kwa sababu anakuwa anatoa bakteria sehemu moja anapeleka sehemu nyingine. Tofauti na hivyo, anakuwa ana distract au anaiharibu ile pH ya vagina. Ukishaharibu pH ndio umeharibu almost everything. Nini ile ni ina balance mazingira ya bacteria na virus, sawa? Kwa hiyo ukishaiharibu ile pH ikashuka sana, unapata I mean fungal infection. Ikipanda sana ile pH unapata bacterial infection, na hizi zote zinakutoa na discharge na unapata harufu kali. Lazima huyu mtu lazima atoke na harufu. Tofauti na hivyo ndivyo mtu alivyozaliwa.
Okay.
Lakini ile harufu kama ulikuwa nayo before umekuja kuipata ghafla, inamaanisha kuna shida somewhere.
Okay.
Swali,
Kutumia vilainishi.
kutumia vilainishi. Sasa kwenye kutumia vilainishi kuna madhara gani? Kwenye kutumia vilainishi kama tulivyosema, sasa kuna ni vilainishi gani? Maana paka mate pia ni vilainishi.
Kuna mafuta, kuna vyote, kuna mate, kuna mafuta ambayo sio mafuta sahihi, mwingine anatumia mafuta ya nazi, na kuna mwingine unakuta anatumia zile product ambazo zimewekwa sahihi kwa ajili ya kama kilainishi.
Vyote.
Je, hizo pia zina madhara?
The most side effect ya hizo mara nyingi ni pH. pH ikibaki sawa kwenye zile ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya specific act. Kwa hiyo hizo ni sahihi, mtu anaweza akatumia, lakini one way or another zinaweza zikacheza na nini? Na pH yake. Zikicheza kwenye pH ndio unakuta mtu anapata infection. Hiyo ndio side effect ya kutumia vilainishi. Lakini ukisema vilainishi vingine tofauti na vile ambavyo vimekusudiwa, unakuta vingine vinakuwa vina manukato, any perfumed, any ambayo imewekwa bacteria, sijui antibacterial, zote hizo zina distract kwamba pH yake na inaongeza wale bakteria ambao wako pale ambao ni muhimu wanatakiwa kuwepo pale, inawaua. Ikishawaua inamaanisha fungus wanakuwa kwa wingi, huyu mtu anapata fungal infection. Tofauti na hiyo tumeshasema ina disrupt pH, ndio unakuta mtu anatoka na maarufu mabaya, anakuwa anapata infection hapa na pale. Lakini tukitumia vilainishi kama mate, mtu anasema mate ni salama. Si imetoka mwilini kwako. Lakini mate sio salama hata kidogo. Bora sijui utumie kitu gani, lakini sio mate. Kwa sababu kwenye mate kuna Millions of bacteria, kuna millions of parasite ambao ni fungus. Hawa wakitoka kwenye mwili wako, kwenye ulimi, kwenye mdomo, wanatakiwa kuwepo hapo kwa sababu ya digestion. Lakini wakitoka hapo wakienda sehemu nyingine wanaleta madhara. Kwa hiyo vilainishi vingi ambavyo havikukusudiwa specific vinaweza vikakusababisha ukapata infection, especially mwanamke
Na okay.
au mostly mwanamke.
Aha. Tuje kwenye swala la kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Na je, ni kweli ile wakisema mwanamke ambaye amezoea kufanya mapenzi kinyume na maumbile wakati wa kujifungua lazima awekewe ujazo wa pamba ama nguo ili aweze kuzaa, yani kawaida?
Okay, tuanze kabisa mwisho. Ni kweli mwanamke anawekewa pamba? Kuwekewa pamba ili aweze kuzaa kawaida, unachotakiwa kujua ni kwamba anawekewa ile kujistiri. Sawa? Wewe tayari hapo ukisema mimi nataka kwenda chooni kesho, unaweza ukaenda, lakini yeye hana hiyo choice. Kwa hiyo huwezi tena ukajibana. Na kwa kawaida hata mtu ambaye hajawahi kushiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile, wakati wa kujifungua huyu mtu anaweza akapitisha haja kwa kidogo. Sawa? Na ni kawaida. Kawaida kabisa. Lakini kwa mtu ambaye tayari ameshashiriki hili tendo, tayari ile misuli yake ya kwenye njia haja kubwa haifanyi kazi tena kama inavyokusudiwa. Kwa hiyo ni rahisi yeye kupitisha chote. Sawa. Kwa hiyo kwa ajili ya kuzingatia usafi na kumstiri mama, huwa tunafanya hivyo ili kumstiri na kuprevent infection. Kwa sababu mtoto anapita pale tayari, akipita pale tayari tunaweka kwenye riski ya huyu mtoto kupata infection. Tofauti na hivyo, madhara ya kufanya au kushiriki ngono kwa njia ambayo sio sahihi yapo mengi. Kwanza ni riski mojawapo kubwa ya kupata infection, especially HIV and genital and papilloma virus, HPV. Kwa sababu lazima huyu mtu one way or another utapata friction, utachubuka, yani lazima. Ndio maana kwa research za zamani ambazo mpaka sasa hivi bado zipo, watu wengi ambao walikuwa na tunasema ni homosexual walikuwa wanasema kwamba kwa zamani, lakini wanasema kwamba wamekuwa cursed na ugonjwa wa HIV, kwa sababu most of them wao ndio walikuwa wanapata haya maambukizi, na walikuwa wanapata maambukizi kwa sababu ya njia wanayoitumia ambayo sio sahihi. Sio kwamba walikuwa cursed, no, lakini ni ile njia ambayo lazima upate friction. Yaani lazima upate friction na michubuko, na kama mwenzako amekuwa infected lazima akuinfect. Yeah. Kwa hiyo the most important ni hiyo. Ukiachana na kuharibika maumbile yako, ni njia mojawapo kubwa ya wewe kupata infection.
Kwa hiyo dokta, kwa mtu ambaye anaacha kufanya mapenzi kwa njia ambayo sio sahihi, je, mwili wake unaweza ukarudi vile vile ulivyokuwa hata kidogo?
Matibabu yapo, surgery zipo, ndio maana tuna madaktari wa operation. Kuna surgeries ambazo wanaweza akafanyiwa akakaa sawa.
Aha. Asante.
The Page. Information is life.